Mzazi wa nyota wa Tanzania Mbwana Samatta, Mzee Ali Samatta ameeleza kwa namna gani huwa hafurahishwi na maneno yanayomkatisha tamaa mwanaye kutokana na baadhi ya mashabiki kumshushia rungu la lawama, hususan anapocheza katika timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Wengine walikwenda mbali zaidi wakisema Samatta anapocheza Taifa Stars hajitumi na anastahili pengine kuchukua maamuzi mengine ikiwemo kustaafu kucheza timu ya taifa. Sasa mzee wetu yeye anasemaje kwenye jambo hili?
Huwa naziona na huwa nazisikia na nazipokea kwa nini, kwa hisia potofu kabisa. Nazipokea kwa hisia potofu kabisa, kwa sababu Mbwana hawajui kwamba akicheza Ulaya anacheza na wachezaji mahiri. Akija kwetu huku wachezaji sio mahiri sana. Kwa hivyo inakuwa kazi kweli Mbwana kukopi na wachezaji wa Tanzania, na ukiteki into account muda wenyewe wanaokaa sio muda mwingi. Kocha ana kazi kweli ya kumuunganisha Mbwana na wachezaji wengine wa Kitanzania. Kwa hiyo wanaomlaumu Mbwana wamemlaumu siku nyingi tu. Naona toka alipokuwa TP Mazembe wamemlaumu siku nyingi tu, lakini Mbwana ni hirizi ya timu ya taifa. Unaona alivyotolewa siku ile magoli wakaanza kutufunga hawa nani hawa nini Morocco, kwa sababu wanajua hirizi ya timu imeshatoka, wakafunguka wale kucheza, wametukosakosa magoli mengi na wakatufunga.
Ndio. Morocco.
Kwa hivyo Mbwana kutokuwamo katika timu ya taifa inakuwa hasara kubwa, hasa siku ile walivyomtoa ilikuwa hasara kubwa, wakati mchezaji mmoja tayari ameshapata red card pale. Kocha ndio yani alibugi, Waswahili wanasema alibugi kweli kumtoa yule ambaye walikuwa wanamuogopa uwanjani, baki tuna red card.
Aha.
Kwa hivyo wale wakawa huru free, wakacheza mpira, wakatukosakosa magoli mengi, lakini hata hivyo walitufunga magoli mawili. Kwa hiyo wanaolaumu wache walaumu tu, kwa sababu wengine hawakucheza mpira.
Sawa.
Unaona, wengine wana chuki binafsi.
Ndio.
Wengine wana chuki binafsi. Kwa nini Mbwana? Kwa sababu nimesikia tetesi tetesi katika mashindano haya ya AFCON, wachezaji waliokuwa wanacheza vizuri katika timu ya Tanzania alikuwa Mbwana na Manula.
Ndio.
Unaona, wao wamehesabiwa kwamba wamecheza vizuri katika AFCON timu ya Tanzania, Mbwana na Manula. Sasa hao wanaozungumza kivingine wache wazungumze tu, kwa sababu kuna mchezo mmoja aliokosa Mbwana, tulipata hasara kweli.
Na Aha.
Tulikwenda Lesotho kule kipindi cha michezo cha Radio Free Africa, kama ukisikia itasema nini, marehemu nini rais wetu Magufuli alipoongea, hata Lesotho wakatufunge, hata Lesotho wakatufunge. Kweli Lesotho hawakustahili kutufunga, lakini Mbwana alikuwa hayupo. Walipokwenda kule wakafungwa goli moja Tanzania. Unaona?
Ndio.
Na hakika kama angekuwepo Mbwana, sijui mimi sio Mungu, lakini tungewafunga kwa sababu nafasi za uchezaji walipokuwa wamekwenda Lesotho bila Mbwana, wengine walikuwa nguvu hawana, kwa sababu unapotembea barabarani mwanamke na mwanaume, mwanamke anakutegemea wewe mwanaume. Kwa hiyo kama mtu ambaye unayemtegemea hayumo katika nini, nguvu yako na wewe inapungua kidogo, kama vile wamesimamisha ligi mwezi kwa ajili ya nini AFCON, wachezaji wanapungua nguvu.
Sawa, na mzee, unapokuwa unazungumza na Mbwana kuhusiana na hayo maneno ambayo watu wanapokuwa wanayazungumza, huwa unamwambiaje na yeye huwa anasemaje kuhusiana na maoni tofauti tofauti ya watu wengine ambao wakiwa wanazungumza?
Kwa mfano siku alipotolewa na wale Morocco, alipotolewa nje,
Ndio.
nilimuona katika TV sura yake alikuwa amekasirika. Nikaongea naye kwa sababu hata siku za nyuma huko alisema, baba, mimi nataka kuacha timu ya taifa kwa sababu nalaumiwa mimi tu, utazani nacheza peke yangu. Nikamwambia utafanya kosa kubwa sana Mbwana kuto kucheza katika timu ya taifa. Kwanza taifa ni lako na wewe ndio mchezaji tegemezi. Acha watu waseme, acha watu waseme, wewe cheza mpira, watakuja kukumbuka, kwa sababu nabii hapendwi kwao.
Ni kweli kabisa.
Naona? Nabii hapendwi kwao. Wewe wacha waseme, wewe cheza mpira wako unaoweza, basi nini, toka nje, mmefunga, mmefungwa, lakini onyesha juhudi kwenye uwanja.
Sawa. Neno lako kwenda kwa mashabiki wa soka la Tanzania mzee wangu, nini unawaambia sasa kuhusiana na wengine hawajacheza mpira pia, malalamiko yote wanaelekeza kwa Mbwana?
Mimi nawaambia Watanzania kwamba waache kumlaumu mchezaji bora wa nchi hii.
Ndio.
Waache kumlaumu mchezaji bora wa nchi hii. Yeye hachezi mpira peke yake, anacheza na wenzake, na mara nyingi anacheza kwa mifumo ya mwalimu, kila mchezaji uwanjani au forward line, midfield, defense, wanaambiwa wacheze namna gani. Na yule ameshapata ujuzi, ameshacheza timu nyingi za kimataifa.
Ndio.
Kwa hiyo ameshacheza timu nyingi za kimataifa. Mbwana hawezi kukosea maelekezo atakayopewa na kocha nje kuliko wachezaji wengine ambao hawakucheza kwenye timu nyingi za kimataifa. Una habari nikuongezea hapo, Aston Villa alipokuwa kule, yeye ndiye alikuwa mchezaji pendwa na timu ile ya Aston Villa kufuatana na nini ya mashabiki.
Ndio.
Mashabiki walikuwa wanampenda sana Mbwana kwa sababu walikuwa wanacheza mpira bila upendeleo, bila nini, lakini Grealish wamekuja kumkosanisha Watanzania, wamemkosanisha Mbwana na Grealish kwa kumpelekea message nyingi Grealish zingine za matusi kwamba hampi pasi Mbwana ili afunge, yeye anampa pasi lakini Grealish hataki kama Mbwana sehemu ya kufunga, hampi pasi. Wakawa wanampelekea message nyingi za matusi mpaka mwisho wanampelekea hata kocha yule Dean Smith kwamba Grealish wasimchezeshe wakati Mbwana anacheza. Unaona?
Ndio.
Sasa hilo lilifanya mzungu na Mwafrika, Mwafrika anabaki kuwa Mwafrika. Unaona, mzungu anabaki kuwa mzungu. Pale ndio ilianzia chanzo cha Mbwana kuwa anachukiwa na wachezaji wengi wa kizungu wa Aston Villa. Lakini mashabiki ndio wanaoona mpira, kwa sababu mpira anaojua kila mtu mpira, ndio wanaoona, watakao wanamwimbia wimbo nani Mbwana.
Ndio.
Unaona? Kwa sababu gani? Kwa sababu walijua kwamba Mbwana ni mchezaji mzuri na wanamhamasisha acheze vizuri zaidi. Lakini Watanzania wakapeleka mameseji mengi mpaka ikaonekana Mbwana ni. Mimi nilikwenda kwenye fainali ya Carabao Cup ya mwaka 2020.
Dhidi ya Manchester City ile mzee wangu, Aston Villa.
Sawa sawa, dhidi ya Manchester City. Mbwana akafunga goli la diving la kichwa. Ule mpira haukuwa amepasiwa Mbwana, lakini alitoka sehemu fulani kufuata ule mpira na akadaivu kichwa akafunga goli kwa Aston Villa. Wengi walimsifu. Nilikaa karibu na mjukuu wa Malkia, alinyanyuka na kushangilia kweli. Unaona? Kwa hiyo Mbwana ni kipenzi na discipline yake ndio inamfanya hivyo. Ni kipenzi cha timu yeyote anayokwenda, na wanamwimbia wimbo, wanamtungia wimbo mashabiki. Kwa sababu gani? Wanaona huyu mchezaji anatupa nini. Katika mpira huo wa Aston Villa na Manchester City finali, walitengeneza kitabu wale FA, Football Association ya Uingereza, walitengeneza kitabu kutangaza ule mpira wa Aston Villa na Manchester City.
England.
Picha waliziweka picha za wachezaji wote wa Aston Villa, Mbwana katika picha za passport size, Mbwana wakamweka katika picha kubwa sana peke yake, na Aston Villa na Manchester City nako hivyo hivyo, wachezaji wengine wakaweka katika picha za passport size.
Ndio.
Mchezaji mmoja nimemsahau jina lake, akawekwa katika picha kubwa sana kujulisha kwamba yule aliyewekwa katika picha kubwa ndio alikuwa muhimu katika timu. Sasa hilo nalo lilichangia kidogo. Amekwenda pale hata mwezi hajakaa, lakini watu walimuona kwamba huyu ni very dangerous player, na kweli akawa dangerous player mpaka akafunga goli. Kufunga goli katika cup final yoyote ya Waingereza wanaocheza ina maana kubwa sana. Kufunga goli katika cup final ya Waingereza ina maana kubwa sana. Sasa Mbwana alifanya vile.
Kwa hiyo mimi nasema waache waseme Watanzania, kwa sababu tunawajua kama nilivyokuambia mwanzo, wengine wana chuki binafsi tu ya kumchukia mchezaji.
Ndio.
You see? Wengine wanajua yule kijana ni kweli, kwa sababu wanapokosekana katika timu ya taifa, Watanzania wengi wanalalamika, hata wale wanaomlaumu wakifika uwanjani na wanalalamika, leo mbwana hayupo bwana, leo mbwana hayupo bwana, kwa nini? Alafu akifika uwanjani, system ya uchezaji, kwa mfano juzi wacheza na Morocco, anawavuta wachezaji karibu wanne, wanakaa karibu na yeye, akishika mpira akimpiga chenga huyu huyu kamwangusha, akimpiga chenga huyu, kwa sababu anajua Mbwana ni very dangerous. Mpaka mwaka huu wewe mwenyewe umeona nchi zote alizochezwa anapigwa teke kwenye mbavu na mchezaji wa Zambia ile. Nakumbuka kipindi kimoja anautuliza mpira akapigwa teke kwenye mbavu, you see, kwa sababu wanajua huyu ndio mchezaji dangerous.
Nakumbuka.
Sasa wengine hawaoni tu, eh?
Aha.
Wanajua huyu ndio mchezaji dangerous, lazima achungwe, afanyiwe rafu, aangushwe na nini. Ile refari wa Misri sijui ilikuwaje, kaangushwa mara nyingi, Mbwana anawaambia simama simama. Kwa hivyo yule refari alikuwa ni kama vile mmoja wa Tanzania wenye chuki binafsi. Huyo mchezaji anategewa, eh? VAR wewe uende kuangalia kwa nini unasema simama mpira uendelee, simama wakati kategewa. Sasa waache waseme, lakini Mbwana sasa hivi ndio mchezaji ambaye ana disiplini katika uwanja, hakasiriki, isipokuwa huwa na mlaumu kwamba huwa hawaambii wachezaji wenzake uwanjani kwamba sasa ni muda gani wanatakiwa wachezaji wenzake kufanya nini.
Kubwa. Sawa.
Anakaa kimya tu, you see. Hilo ndio nikikutana naye mara nyingi huwa namwambia kwamba mpira mmeshinda, imebaki dakika nini, tulicheza na nani hapa na nani Rwanda, hapana, kuna mechi moja ya kimataifa tulicheza hapa, imebaki dakika 5 mpira kuisha, wachezaji wa Tanzania wakaachia goli, ikawa draw 1-1.
Aha. Zambia.
Sisi tulikuwa na Rwanda wale sijui nani, tulichezea hapa hapa Dar es Salaam Azam Complex. Imebaki dakika 5, kweli unaachia goli kwa sababu gani? Captain unatakiwa uwaambie jamani, zimebaki dakika 5, simeona pale kibendera cha mwamuzi cha nini ya nyongeza ameweka, hakuna, kila mtu aongeze nguvu ili goli tulilonalo tulilinde. Achilia mbali la juzi la Zambia, wako 9 uwanjani, eh? Yeye kama angekuwa anahamasisha wachezaji wenzake, jamani, zimebaki dakika kadhaa, tungeni. Kwa hivyo hilo ndilo nilikuwa namlaumu kwamba hawaambii wachezaji wenzake kuhamasisha wakati wameshinda, alafu ili timu yetu isifungwe. Hilo huwa asemi, anakaa kimya, yeye anacheza mpira wake tu, sijui anawaambia wakati gani, sielewi.
Aha, sawa.
Hilo huwa namwambia kwamba captain uwanjani lazima uwe captain wa kweli, uwaambie wachezaji wenzako wanapokosea. Kama Novatus Dismas alitupa hasara kule Algeria, tukacheza 9, ingawa tulitoa draw ndio tukaenda AFCON, alafu tena amekuja kutolewa tena siku na Morocco. Yule ni wa kumwambia yule kabla ya mchezo kwamba bwana, wewe ulitolewa Algeria, leo hatutaki utolewe, cheza mpira tu.
Sawa.
Kwa nini? Kwani lazima ufanye rafu? Lakini akafanya rafu akatolewa tena nje, hasara kwa timu ya Tanzania. Unaona?
Sawa mzee wangu, mimi ninakushukuru sana mzee Samatta. Nashukuru sana kwa madini ambayo umetupatia hayo mzee wangu. Naamini pia watu kutoka kanda ya magharibi huku Tabora na maeneo jirani watakwenda kuyasikia pia usiku huu.
Sawa sawa, nakushukuru sana Musa.
Asante sana mzee wangu.